Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Alhamdulillah ala ni'mati tatimmu salihat. Alhamdulillah ala ni'mati tatimmu salihat. Alhamdulillah ala kulli hal. Tukiwa tutaendelea na kitabu chetu cha tasawuf cha Bidayatul Hidaya cha Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, tukiwa leo tumefika katika mlango Adabul Udhui, babu Adabul Udhui, mlango wa adabu za udhu. Fa idha faraghta min al-istinjai, asema shekhe, ukimaliza kutamba, namna adabu anavyotufundisha Imam Ghazali asema fala tatruki siwaka, usiwate kupiga mswaki. Wewe umaliza kutamba tu upige mswaki. Sio mazoea yetu sisi mswaki, aghlabia watu piga asubuhi mpaka asubuhi, lakini hakuna kitu sunna kikubwa Mtume alikikokoteza ama alikitilia nguvu kama kupiga mswaki, na tutakuja tutaeleza fadhila za kupiga mswaki. Fa innahu, Mtume akasema, Imam Ghazali akasema fa innahu matharatu lilfami, akatoa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kule kupiga mswaki watahirishwa lile kanwa, wa mardhatu lirabbi, na wamridhisha Mola, wa maskhatu lishaitani, na wamuudhi shetani. Kupiga mswaki mwanzo watahirisha lile kanwa lako, kisha wamridhisha Mola subhanahu wa ta'ala, kisha wamkasirisha shetani. Kwa hivyo wewe namna ukitaka kupiga mswaki, awalan fanwi hadhi imtithal, nuia ile nia ukitia upata thawabu. Ndio utaona aghlabia watu wengine ama watu walioshika fiqh sana Yaman wapi, utaona mswaki kila wakati watu wapiga mswaki. Na kupiga mswaki baada ya kutahirisha lile kano na kumuudhi shetani, yaleta kufanya hifdhi ikawa kali. Kisha asiwaku yuqallilu albalgham, kama una balghamu zile nyingi, huwa ule kupiga mswaki kwa wingi ile balghamu yapungua, na balghamu ikiwa nyingi kwa mwanadamu ni husababisha lile bongo lake, akili yake ikawa ni mzito. Kwa hivyo utahirisha kwa kana. Kisha mwenye kupiga mswaki sana baada ya kumuudhi shetani, hakuna kitu cha kumkasirisha shetani, harufu yake hutoka mzuri sana katika lile kanwa lake. Kisha huwa fasahatul kalam, mwenye kupiga mswaki sana huwa ana fasaha akizungumza yeye lugha yake ama vilima vyake akivitoa ama herufi zake huzitoa kwa fasaha. Akasema wasalatu bisiwaki, na swala kupiga mswaki afdalu, ni bora zaidi, min sabiina salati bila siwaki, kuliko swala 70 bila kupiga mswaki. Kwa hivyo sisi tunaona ni kitu ni kidogo, lakini ni kikubwa. Angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama katika vita, imekuja riwaya katika kiswa, aliwaambia maswahaba zake kila ukipigana vile vita unawashindwa. Akamwambia sahaba zake tuingie kichakani. Wakaingia katika kichaka. Walipoingia katika kichaka wakaanza kuvunda zile al-araku, pilipili taa, wakavunda zipande za mswaki, wakawa wao hupiga mswaki. Kila akipiga mswaki, wale bwana walipowaona mushirikina wakasema, sasa hawa badala kutupiga kwa panga watakuja kutuuma kwa meno hawa. Sasa uzitia ile meno utia makali. Sasa ikawa sababu kule kupiga mswaki wakawa wenye kushinda katika sita kama zile. Leo utaona katika kupiga mswaki imewekwa fikra ambayo kwamba fikra walioweka ni watu wa ghaibuni, watu Wa magharibi, yani wazungu, kwamba watoto wanavyofundishwa wao kitu wanachokifanya watu watakaojua sana watu wa magharibi. Mtume akienda kulia wao watakwenda kushoto, Mtume akisema kushoto wao watakwenda kulia. Kufundisha katika maskuli watoto hufundishwa kwamba ukiinuka wewe usipige mswaki mwanzo, swali sijui unywe chai, kisha ukimaliza kunywa chai ndo brush your teeth, upige mswaki wako. Kumbe ni mila ambayo kwamba wamkhalifu Bwana Mtume bila kujua, ni plani imepangwa. Yatekana Imam Ghazali aeleza baada kuinuka alfajiri, ukimaliza kutaba mkwenda haja zako tumtamba, tukua mswaki, tia dawa kidogo, ama bila dawa sugua ile meno yako. Umeinuka asubuhi, kitu cha kwanza asiwa kupiga mswaki, tia nia. Ukimaliza kula pia piga tena mswaki, kwa sababu chakula kibakia. Lakini wao wakaileta kitu aksuhu, kinyume chake, ili kumkhalifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hilo ndio lengo lao. Waruya na Abi Huraira, ikapokea na Abu Huraira radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, laula, Mtume asema laula an ashukka ala ummati la amartuhum bisiwaki fi kulli salati, lau sikuona uzito, Mtume asema ningewaamrisha ummati zangu wapige mswaki kila swala. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona kwamba watu hata kule kuswali, itakuja wakati watu wameshindwa kuswali, watu wamechoka kule kuswali, kila mtu uswali swala anaotaka yeye. Haje nikiwalazimisha nikiwaambia kupiga mswaki ni lazima. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akayawata pale pale. Kisha kupiga mswaki sana, watia kile kitaya meno yatia nguvu katika kupambana. Kwa hivyo ina kila falsafa ndani. Kwa hivyo Mtume asema kama si uzito ungemwambia kila mtu ikifika alfajiri tupige mswaki tuswali, adhuhuri tupige, tukimaliza kutawadha tupige mswaki tuswali. Wa anhu sallallahu alaihi wasallama, Mtume asema, imepokea hadithi khashitu, hii imetolewa na Imamu Ahmad fi Musnad, katika musnad yake asema umirtu bisiwaki, nimeamrishwa wapige mswaki, hata khashitu an yaktuba alayya. Hadithi hii imepokelewa katika kitabu cha Imamu Ahmad musnad yake, asema nimeamrishwa na Jibrili nipige mswaki, nipige mswaki mpaka nikachelea ama nikaogopa kwamba mswaki utakuwa lazima. Ndio kwamba inna dina inda Allahi alislam, alislamu nadhif. Mswaki kuanzia wakati wa Mtume miaka mgapi? Alfu wa shay. Mtume aeleza kitu namna watu kupiga mswaki. Kwa hivyo leo usiende mahali ukafundishwa kupiga mswaki ukaona jambo pia ni wewe mwenyewe umenukia ama kwenu umenukia, upendi kupiga mswaki tu. Thumma jlis liludhui, ukimaliza kupiga mswaki, Imam Ghazali asema thumma jlis, kisha keti. Kwa nini akasema keti? Kumbe kukaa, sisi tukienda tukiona, tulipokuwa wadogo tukienda Mombasa, tukiona misikiti ya Mombasa ina palipa kutawadhia ina kuketi, sisi tulikuwa tukisema watu wa Mombasa ni watu wa starehe, wapenda anasa, kila kitu kukakaa. Kumbe ni watu wametoa mbali sana. Thumma jlis, asema keti. Kwa nini? Asema ukiketi liludhui, kutawadha, mustakbili alqibla, ulekee kibla. Kama mifereji yetu hapo ukenda uzuri, ukitaka kutawadha angala mifereji upande huu, ulekee kibla ni bora zaidi. Ukitaka kuhifadhi Qur'ani lekea kibla, ukitaka kusoma dua lekea kibla. Ndio ile mambo henda zaidi. So wewe wasema dua umepa nyongo, kila ukilekea kibla mbora, isipokuwa kama mko mahali mfanya daura ile wa masala mengine, lakini ukiko peke yako, ukiko khalwa, lekea kibla. Kwa nini nasema mustakbil kibla ala maudhi murtafai? Unaona, ndiyo sasa watu wakatengeza mabaraza mahali palipo angatika, mahali palipoinuka.
Kai la yusibuka rashashu, kwa sababu asikupate nini zile tatuko za maji. Yani kwa sababu hawa zamani walikuwa hawatawadhi na mfereji utakaojua. Kwa hivyo wakitawadha kwa kuketi, yale maji si aghalabia kuingia ndani, lakini wakisimama na maji yako kwenye ndoo ni mara moja ile maji kurudi ndani, ama zile maji maji yakakupatapata. Kwa hivyo akasema kwa sababu ya sikupata zile rashashi, zile tatuko tatuko za maji, kwa sababu pia lengine wanazuoni akazungumza kwamba ukikaa watawadhi kwa ustaarabu zaidi, yani ile maji pia huwezi kufanya israfu kwa makini. Kisha akasema wakul, useme bismillahir rahmanir rahim. Ni sunna kila kitu useme bismillahi rahmani rahim. Rabbi, useme dua hili, a'udhu bika, Mola wangu najilinda kwako wewe, min hamazati shayatin, kutokana na pepezi za mashetani au wasiwasi wa kishetani. Ndio ukauona wanadamu wingi hatuna dua. Addu'a silahu mu'min, hizi dua ndio humfanya mtu akaingia kwenye ibada zaidi. Na utaona Uislamu kila kitu ni dua. Ukiingia msikitini, ukitoka, ukiingia nyumbani, ukitoka, ukiingia sokoni, mpaka ukijiangalia kwenye kioo pia kuna dua yake, ili manake ile shetani asikufanya sasa. Kwa hivyo useme rabbi a'udhu bika, najilinda kwako wewe, min hamazati shayatin, ule wasiwasi wa kishetani au pepezi za kishetani. Wa a'udhu bika, najilinda kwako wewe Mola, rabbi, Mola wangu, an yahdhuruni, kunihudhuria mimi, wasije wakanihudhuria mimi wakakaa pale wakaanza kunitia maradhi ya wasiwasi, nikafanya maradhi ya bisi tena pale pale. Kila nikitawadha naona hazitawadhiki, nikiosha uso naona bado uso haujausheka, nikiosha miguu bado, akaanza kukutia wasiwasi. Thumma ghsil yadayka thalatha, kisha uoshe mikono yako mara tatu. Na kwa nini kuosha mikono? Utaona sisi kila swala au kila tukitaka kutawadha ama kila tukitaka kula waosha mikono. Kwa hivyo kuna watu wasafi wenye kwamba hatuwezi mambo ya germs zile kuzipata kama sisi Waislamu. Hata ilipokuja mambo ya ile corona, watu kila wakati ambao oshe mikono, sisi ni automatic wenyewe Waislamu tuosha mikono kila wakati tukitaka kula. Ni sasa tu watu wamekuwa wakienda kwenye karamu, wakikiwa chakula sema tutoka kuswali sisi, na tutoka kuswali. Sunna uoshe mkono. Mtume sallallahu alaihi wasallam sema itafika wakati sunna zangu watu watazisahau. Kwa hivyo atakuja wakati ule mmoja mwenye kuisha sunna yangu, basi thawabu yake ni kubwa sana. Hizi sunna, unajua sisi tunao ile tabia yetu sunna, ani sunna. Zile sunna ndio zaunga zile jawabirul faraid, zaunga zile faradhi zilizopungua pungua, za zibaziba. Thumma ghsil yadayka, uoshe mikono yako ila kuika, mpaka kwenye koo hizi, yani uoshe mikono yako hivi thalathan, mara tatu, kabla an tudkhiluhum al-ina, kabla hujaziingiza kwenye chombo. Na hapa Imam Ghazali anazungumza kulingana na wakati wake, si sasa. Wakati wa nyuma, kabla mtu hajatawadha mwanzo yosha mikono, kwa sababu mikono pengine inaweza kuwa ameshika uchafu, ameshika hivi, ameshika kile, umeelewa? Kisha na ile maji yako kwenye chombo, na maji wakati wa nyuma ni shida kuyapata. Kwa hivyo mwanzo uoshe mikono, usije ukachafua yale maji, au kama kuna uchafu utoe, kisha uanze kutawadha. Na hapa Imam Ghazali kila mahali ameweka dua, kila mahali ameweka dua. Wanazuoni wengine katika vitabu vya fiqh niliposoma wakasema hizi dua ni yeye aziweke Imam Ghazali. Katika wao walivyojibu wengine wakasema hizi hazipokewa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, yozisema yeye, la asla la, lakini ni yeye Imam Ghazali amepokea kwa mashekhe wake hizi dua ni muhimu na zina faida. Dua yote ni silaha, dua ni kinga na ni mzuri zote.
Ukiangalia utaona kabla hujatia katika mikono yako katika chombo useme Allahumma, e Mola wangu, inni, haki yangu mimi, as'aluka, na kuomba wewe, alyumna, na kuomba nini hiyo yumna, walbaraka, na baraka. Yumna nini? Yumna alquwwatu ala taa, yani e Mola na kuomba. Wengine wakatafsiri yumna baraka, na hiyo baraka ni kheri. Wengine wakatafsiri alyumna ni quwwatu ala taa, fi taa, yani kuwa na nguvu. E Mola, najilinda na kuomba mimi niwe na nguvu ya kufanya taa, walbaraka, na baraka. Wa a'udhu bika, najilinda kwako wewe Mola, minashumi, kutokana na ukorofi, wala halaka, na maangamivu. Sasa hizi dua zote utakazo kuziomba na pale watawala, na muhimu kuziomba hizi dua ni bora kufanya wewe ukakatika ile mazungumzo, mtu asizungumze katika kutawadha, mtu asizijue hizi dua. Thumma, kisha inwi rafa alhadath, nuia kuondosha hadathi, au istibahatu salati, au kuruhusiwa swala. Manake hapo ndo sasa waanzania. Thumma nui, kisha hapo mnuia rafa alhadathi, mwanzo kuondosha hadathi, yani kama una uchafu, au istibahatu salat, au kuruhusiwa katika swala. Wala yambaghi, wala haitakikani, wala yambaghi, wala haitakikani, an ta'suba niyatuka, kukutea nia yako, kabla ghasli lwaji, kabla hujaosha uso. Fala yasihu udhuka, udhu wako usihi. Vipi hapa maana yake? Maana yake asema watu wengine watiania kanza kuosha sitangaza mkono, hairuhusiwi. Nia atakaanza kuosha wakati wapi? Wakati wa kuosha uso, kwa dalili ya aya Mwenyezi Mungu asema faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq. Aya ikianza ya Qur'ani haikuanza uoshe sitangaza mkono, imeanza moja kwa moja uoshe uso, mikono, panguse miguu, khalas, ndio kutawadha. Naona hadithi ndio zimekuja zikaeleza hii ni sunna, na kila mtu ana namna yake, usione wote wanazoona mpokea namna moja, la hasha. Ndio pale tukaambiwa kuna sunanul udhui, kitabu cha fiqh kikawekwa, kuna furudhul udhui, faradhi za udhu ni bali na sunanul udhui. Na ukaitakidi sunna ni faradhi, basi lau ukaibata, mfano kupandisha maji puani ni sunna, ukasema ni faradhi, siku hiyo ukasahau, ukija ukiswali swala yako tosihi, maanake mpaka ujue sunna ni sunna na faradhi. Kwa hivyo watu wengi usahau kutiania, wakaanza pale kuanza kusukutua, wakaanza kutiania nia yataka pale inda awali ghasli waji, mwanzo kuosha. Ndio hapa akasema fala yasihu udhuka, udhu wako hautosi. Na kwa nini yule akasema rabbi a'udhuka min hamazati shayatin? Kwa sababu shetani mwanzo yuanza kwa udhu, akikupatiliza kwa udhu wako ajua huna swala ikiwa huna udhu. Tumefahamu. Thumma khudh ghurfatan lifika, kisha utukue teko kwenye mdomo wako, watamadmad biha thalath, usukutue mara tatu. Hizo ni katika sunan, eh? Tie maji usukutue, yani ile kanwa lako lote ulioshe mara tatu. Wabaligh fi raddi almai ila alghalsamati, na ubalighishe, yani ufikishe ile kurudisha maji ila alghalsama, kwenye ile gorongo, yani ufikishe mpaka hapa ila illa an takuna saiman, isipokuwa ikiwa umefunga, fatarfuq, fanya upole, kwa sababu au mamacha kabisa, kwa sababu yale maji ukiweka hapa kwenye gorongo yaweza yakashuka ndani ikaharibu sunna. Wakul, akatuwekea tena dua kila mahali Imam Ghazali, Allahumma, na useme Allahumma, e Mola, ainni, nisaidie mimi, ala tilawati kitabika, kwa kusoma kitabu chako Qur'an, wa kathrati dhikri, na wingi wa kumtaja Mola laka kwa kweli, wathabitni, unithibitishe mimi, bilqauli thabiti, kwa neno lilothibiti, Fil hayati dunya wa fil akhirah, katika uhai wa dunia na akhira. Unakwambia ndugu zangu, hakuna kitu kama dua. Dua ndiyo kinga yako wewe yote. Addu'a mukhul ibada, ile dua ndio ile duhu la ibada ni dua. Watu wengi hupata jambo kwa dua na hukingwa kwa dua. Hivyo nisaidie mimi Mola nisome Qur'ani. Aomba na huku katika maji yashasukutua yote yatoka kwenye mdomo hiyo. Nikutaje wewe Mola Subhanahu wa Ta'ala. Thumma khudh ghurfatan lianfika, kisha tukue teko uoshe kwenye pua yako. Sasa pandishe maji puani, wastanshiq biha, ndio hiyo pandisha maji, tukua teko. Thumma stanshiq, kisha upandishe maji puani thalatha, mara tatu, yani uyatie kisha uyatoe, utie, utoe, kama kuna makokokoko zitatoka ule uchafu, pua itakuwa safi. Wastanthir, na uikamue, yani utoe chafu. Istanthir, kutoe chafu. Ma fil anfi, itoe chafu katika pua yako, mina rutuba, kutokana na ile maji maji, yani ukiweka yale ile rutuba itafanya yale maji yatoe ile uchafu ulio ndani. Waqul fil istinshaqi, na useme kama maji umepandisha puani, Allahumma, Imam Ghazali kwa tasawufu ya mwisho, e Mola, arihni, ninukishe mimi raihatal janna, harufu ya wapi? Peponi. Wa anta anni radhi, na wewe Mola kwangu mimi uridhie, uwe radhi kwangu. Kwa nini akaomba dua hii? Kwa sababu kuna watu hata raihatul janna hawatoipata. Kuna watu ambao kwamba harufu, mtu akipata harufu ya pepo ni dalili ataingia peponi. Mtu akikosa harufu ya pepo ni dalili haingii peponi. Ile raihatul janna ukipata, basi wewe ushafaulu. Wengine wataikosa, madayuthi na wengineo na wengineo waliotajwa kwenye hadithi, wataikosa harufu ya pepo hawaipati. Na dua ziko nyingi, wengine akapokea katika ile dua kusukutua, Allah maskini min haudhi nabiyika sallallahu alaihi wasallam ka'san la adhma ba'dahu abada. Iko hadithi hiyo pia. E Mola, nishize mimi katika birika mtume wako, ka'san, kombe lile, la adhma ba'dahu abada, nisishikwe na kiu tena kabisa. Raihatul janna, harufu ya pepo. Allahumma, e Mola, akapokea nyuraji nyingine, la tahrimni raihatu naimika wa jannatika, usinikoseshe mimi harufu ya pepo yako na bustani yako. Wa fil istinthari, sasa katika kutole uchafu ndani, Allahumma, e Mola, inni, akangu mimi, a'udhu bika, najilinda kwako wewe, min rawaihi nari wa su'i dar, harufu za motoni, utakuwa na harufu mbovu motoni, wa su'i dari, na nyumba mbovu. Thumma khudhu, kisha tukua ghurfata liwajhika, teko kuosha uso wako. Faksil, hapa nataka msikize kwa makini, osha biha uno uso, min mubtada'i tastihi aljabhati, kutokana na mwanzo wa sakafu la bapa la uso, sakafu ya bapa la uso, ila muntaha, mpaka kwenye mkomo, ma yukbilu, inaolekea, minadhakani, kutokana na kidevu, fituli, kwa urefu. Yani kuosha uso kwa urefu, atuambie Imam Ghazali uanze sakafu hii, hii sakafu hii, muone imekaa kama sakafu, uoshe hivi mpaka tuli hapa, kidevu kilekee hapa. Ndio yeye Imam Ghazali anavyotuelekeza. Hii ni utul, urefu kuanzia hapa kwa namna kuosha uso mpaka hapa, na kila madhhabi yako kivake namna kuosha uso. Wa min al-udhni ila al-udhni fi al-ard, Na kwa upana kutoka na sikio mpaka sikio, yani urefu ni hapa mpaka hapa na sikio mpaka sikio, yani maji yende hivi, malizikie hapo. Wa ausili alma, ufikishe maji ila maudhii tahdhif, mahali pa kutola skini. Tahdhifi ni nini? Skini hizi, yani hapa mahali pa skini hizi maji yapite. Wa huwa nayo, ukitaka kujua zaidi tahdhifu nini, ma yatadu nisau, wanazoea wanawake, tanhiyatu sha'ri anhu, kuepusha nyele pale. Wanawake si aghlabia nyele kusutana hivi, aghlabia ni wao kuzilaza. Sasa ile skini yao yatoka vizuri, ambapo kwamba utaiona ile shape namna ilivyotoka. Ina maana kwamba mtu kama ana nywele zake kama hivi, mfano wa China, itabidi aziinue ili apate nini? Ile tahdhifu. Umeelewa? Kama ni Mchina nywele zake mpaka hapa, ataziinua vizuri apate ule uso ungie, kisha zitarudi. Wa huwa nayo, aeleze hiyo tahlifu, ma baina rasi ludhni, ni baina ya kitwa cha sikio, ila zawiyati ljamili, mpaka kwenye pambizo ya bapa la uso. Yani skini ilivyokuwa, hii ndio bapa, umeona? Hii ndio inaitwa bapa, sio? Bapa la uso limekwenda namna alivyoieleza Imam Ghazali. Ani, yani napendelea ma yakau minhu, inaotuka hapo, fi jabhati alwaji, katika bapa la uso. Nafikiri imefahamika vizuri. Wa ausili almaa, afikishe maji, ila manabiti shuuri alarba, kwenye mameleo ya nyele nne. Nyele nne, nyele gani? Ya kwanza akataja alhajibina, nyusi. Alhajibina, nyusi, maji pia yafike. Washaribina, washaribaini, sio na masharubu, maji yaingie kwenye masharubu. Wal ahdabi, na kope. Walidharaini, na nta za kalamu. Idharaini, idharaini nyele gani? Ni nyele ambayo kwamba yuhadhiani aludhunaini, zalekea kwenye masikio mawili, min mabdai mubtadai lihya, kutokana na mwanzo wa ndevu. Yani hizi zaitwa idhareni, ntambili za nyele, tafsiri ni hivyo. Idhareni hizi wale vijana zibarobaro wakitaka kwanza kumea ndevu ndevu zao, huanza hizi zikavuta kidogo, sio uvuta. Sasa ndio hizi min mabda lihya, hapa ndo mwanzo wa kwanza ndevu. Ndevu zikianza mara nyingine huanza huku. Sasa hizi pia ziwe zitaoshwa, zitaingia maji, ndio zaitwa idhareni. Umeelewa? Ntambili za nyele itakuwa tafsiri nzuri. Tukimaliza mwisho, wajibu yapasa iswalul mai, ufikishe maji ila manabiti shuuri, mameleo ya nyele, minal lihiyati alkhafifa, kutokana na ndevu zile khafifu, duna alkathifa, sio zile ndevu zile shandramana. Kuna khafifu, mtu ana ndevu ndogo, kuna kathifa, ndevu ambayo kwamba ana ndevu nyingi. Waqul inda ghasli alwajhi, hapa ndo mwanzo wa faradhi alwudhu, sio useme mwanzo wa kuosha uso, Allahumma, ewe Mola, bayyidh wajhi, ufanye weupe uso wangu, binurika, kwa nuru yako, yauma tabyadhu wujuhu awliyaika, siku utakapokuzifanya nyeupe nyuso za nani? Mawali yako, sio ile yasema nini aya, yauma tabyadhu alwujuhu wa taswaddu alwujuhu.
Yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh.
Subhanallah. Kuna hapo wakati wa kiyama, kuna wengine watakuwa na nyuso za ng'ara, kuna wengine watakuwa na nyuso mbovu. Yauma tubla sarair, aya hiyo iangalie, yauma tubla sarair, siku zitafichuliwa siri. Utaona mtu alikuwa ukimitakidi wewe ni mcha Mungu sana, kumbe si mcha Mungu.
Ana yake ufanya. Unaelewa? Allahumma bayyid wajhi, ufanye weupe uso wangu, binuri, kwa nuru yako, yauma tabyaddu wujuhu, siku utakazokufanya nyeupe nyuso auliya yake za mawali yako. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu tujalie katika kufanya nyeupe nyuso zetu, na haiendi kwa kujaliwa tu, huenda kwa zitendo. Wala tusawid wajhi, usiufanye weusi uso wangu. Angalia Imam Ghazali, yeye ni mcha Mungu daraja mwisho, lakini bado yomnyenyekea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sisi ambao kwamba hatuna ucha Mungu, hata habari ya hizi hatuna, wala ukiambiwa hizi hata una habari kuzifanya. Usifanye uso wangu bidhalamatika, sio kwa nini kiza, yauma taswaddu nujuhu, siku zitakapokufanywa nyeusi zile nyuso, aadaika, za maadui wako. Wala tatruku takhlilu lihiyati alkathifa, usiwate kusudia ndevu zile shandamana. Ndevu ikiwa zimeshandamana, ndevu ikiwa kidogo nyingi nyingi, usiwate kuzisulia. Kusulia vipi? Ni kuzifanya hivi kama kuzitana zile nywele zako kwa vidole. Inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.